Tumempata kijana makini, ndugu yangu Thomas Mgonto Kitima. Mimi namfahamu, amekuwa mtumishi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania tangu mwaka 2014. Amekuwa mtumishi wa serikali, ameshakuwa kule airport, akawa pale bandarini. Na mimi niwaambieni, yani ukiondoa nisikilize vizuri, ukiondoa, niseme nisiseme, ukiondoa Benki Kuu ya Tanzania,
Jamani mahela
ukiondoa Benki Kuu ya Tanzania ambako ndiko pesa zinatunziwa, sehemu nyingine ambayo mtu wa ovyo ovyo hawezi kufika ni pale fedha zinakokusanyiwa. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Yaani nilipoona tu huyu jamaa alikuwa TRA, nilipoona tu huyu jamaa alikuwa TRA na ni Mnyaturu, nikajua ndio maana Wanyaturu walikuja Singida ili Wanyiramba tusibaki wenyewe.
Wape wape.
Ikungi oye! Ninachotaka kuambia ni nini? Ninachotaka kuambia ni nini? Mko na mgombea bora wa vigezo vyote vya mgombea bora.
Pita.
Ana vigezo vya ubora wa kuaminika. Huwezi ukakaa TRA tena bandarini pale kama hauaminiki.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kwenye chujio la kuaminika amepita.
Moja wa moja. Amepita. Mwenye mabubu. Ile vipi?
Ameaminika kwenye chujio la uaminifu. Na amekuwa mjumbe wa kamati ya siasa, amekuwa mwenzetu, ni mwanachama pia, na kwenye uaminifu wa mwanachama mwaminifu yupo. Na kwa sababu amekuwa kule uwanja wa ndege, amefanya kazi kule uwanja wa ndege pale kwenye lango la dunia, na akafanya kazi pale ni lango la dunia kwa angani. Akatoka pale akafanya kazi kwenye lango la dunia kule baharini. Kwa hiyo rafiki zangu, mko na mgombea makini, nendeni mkapige kura, mnapiga kwa Samia, mnapiga na kwa Mgonto kwa kujiamini kabisa. Na baada ya hapo mpatieni na baraza la madiwani wanaotokana na CCM. Mpigieni na baraza la madiwani wanaotokana na CCM. Na kwa sababu mimi tumeshafanya wote kazi sasa, wote tulikuwa pale tunaongea lugha moja, kwa maana hiyo tutaendelea kufanya kazi pamoja ili aweze na yeye kuchapa kazi hapa, ili tuikimbize mbio Ikungi na yenyewe iweze kumeremeta. Sio ni Antoine? Si ndio hivyo ndugu zangu?